Mvua kidogo kidogo, ukaja upepo, upepo ndo yakaanza mawe na mvua. Mimi nilikuwa jikoni, nilikuwa nataka nianze kupika. Sasa nikashangaa mawe yanashuka. Sasa ile jiko ile kidogo bati zilikuwa zimechoka choka. Kwa hiyo mawe yanavyoshuka yakawa yanadumbukia mle kwenye ugali sasa ninamopika. Yaani kweli siku hiyo nilishtuka kidogo. Kwa hiyo mvua ilinyesha pale kama masaa 3 hivi. Basi kutoka nje, yani uwanjani mawe yamejaa, kuingia ndani mawe yamejaa kwa sababu yalikuwa yanatoboa hadi bati. Maparachichi kutoka nje nayo yameharibika, mahindi yameharibika. Kwa hiyo sasa tumeathirika mahala pakubwa sana. Mboga tulizozipanda nje kwa ajili ya chakula zimeharibika, hamna kabisa mboga saizi. Njaa inaweza kutokea kwa sababu yani.